Naam, Rais William Ruto amesema Kenya itaondoa hitaji la visa kwa raia wa Comoro wanaozuru humu nchini kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Rais Ruto pia alitangaza kuanzishwa kwa tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya Kenya na Comoros kwa lengo la kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili katika nyanja mbalimbali.
Aidha, Ruto alielezea kuunga mkono uongozi wa Comoro katika Jumuiya ya Afrika na juhudi zake za kuhifadhi turathi za kitamaduni.
Rais William Ruto alihudhuria hafla ya kuadhimisha miaka 48 ya uhuru wa muungano wa Comoros baada ya kupata mwaliko kutoka kwa mwenzake Rais Azali Assoumani.
Anamheshimu mwenzake.
Rais Ruto alisisitiza uhusiano baina ya mataifa haya mawili katika nyanja mbalimbali ili kuimarisha maendeleo ya kikanda.
Kuanzia mwisho wa mwaka huu hamutahitaji tena visa kuja Kenya, na mnaweza kuwatembelea ndugu zenu, kuja kufanya biashara, watoto wenu wakuja wasome. We must understand that when we talk about African solutions, we are also talking about actual capacity to develop and execute high quality ideas, concepts, and strategies that will liberate our people in diverse spheres, including food sovereignty, financial independence, economic freedom, innovation, and freedom to imagine.
Kadhalika, Ruto alielezea kufurahishwa kwake na uhusiano thabiti wa kihistoria na kimaadili kati ya mataifa haya mawili, akipongeza Comoros kwa ufanisi wake katika kipindi cha miaka 48.
Mr. President, my brother, you have made the Comoros the first island state to assume the leadership of the AU, our continental governing body. Kenya stands with Comoros as a proactive collaborator in these endeavors, including the facilitation of people-to-people exchanges, promotion of investment, and sharing of experiences in sustainable tourism practices.
Siku ya Ijumaa, Rais Ruto ataelekea katika Jamhuri ya Kongo kwa ziara rasmi ya siku mbili. Wakati wa ziara hiyo, Rais Ruto atashauriana na mwenzake Rais Denis Sassou Nguesso kwa lengo la kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili. Ziara hiyo inawadia baada ya kongamano la pamoja lililoandaliwa na tume ya ushirikiano baina ya Kenya na Kongo kati ya tarehe 25 na 27 mwezi Juni mwaka huu. Bentroy Njue, Darubini.